Mambo.
Poa vipi?
Safi mzima.
Sema niambie.
Safi, uko wapi?
Sasa ukataza masabu ni kwa mimi ni mtoto wa kiume bwana, ni kwa kivipi? Sema shida yako.
Okay, unaweza ukanipa muda kidogo tuongee?
Tuongee nini bana mimi na wewe?
Chazi.
Mbona kama usumbufu?
Sio usumbufu. Nilikuwa nataka kuongea kuhusu wewe. Mbona siku hizi umebadilika sana? Nashindwa kuelewa ni kwa sababu gani unanifanyia hivi.
Mimi nakufanyia nini?
Chazi, umebadilika sana kiasi kwamba hauna muda na mimi tena. Sio kwamba kama zamani ulivyokuwa. Yaani sasa hivi umebadilika sana.
Ana, nilishakwambia kwamba nikipokea simu jua niko busy na kazi au simu iko mbali au iko charge. Unaona? Na swala kuwa busy, nishakwambia mimi kuna wakati nakuwa very busy, siwezi kabisa kusikia mambo ya mtu. Nikishakaa free nitakutafuta. Sawa.
Lakini kumbuka muda mwingine haunipigii kabisa simu yani.
Ni uchovu, yaani sasa kazini nishachoka yani kwa kweli hivyo, lakini nitakutafuta tutaongea vizuri.
Sawa. Basi nilikuwa naomba muda tuonane.
Nitakutafuta basi. Sawa.
Sawa, nitashukuru.
Poa basi. Usipige simu kabla yangu. Tutagombana.
Sawa.
Fresh.
Sawa.
Tala, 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 oh tala, talaka, talaka, tala, oh tala. Maumivu moyoni, moyo unauma. Talaka, talaka, tala, oh tala. Marafiki wananichanga.
Sasa mwanangu, kuna kitu kama mimi sikielewi hapa.
Vipi tena?
Ah, wewe umesikia stori zake? Yaani hao jamaa wewe ndio hao mimi ananiacha sana na wewe. Yeye na mke wake hawaelewani. Lakini ukiangalia kila siku mwanangu wanaongozana, wanacheka, wanapiga stori, wanasindikizana si sokoni. Sasa mimi simuelewi. Yote tisa. Nazungumzia 10. Kadi mtaani zinasambaa. Sasa uliza kadi za nini? Mshikaji anataka kumwacha mke wake, tena andae sherehe.
Oh, sikia. Sawa. Unaongea tu hapa. Sikiliza. Mimi nachokifanya ni kutimiza matakwa ya mke wangu.
Ya kumwacha.
Tena kwa sherehe kubwa. Wewe cheka. Cheka, unajua nini? Kwenye ndoa kuna wengine wanatamani kuingia na kuna wengine tutamani kutoka.
Kwa hiyo wewe ni yule ambaye unatamani kutoka.
Sio kutoka tu, kukimbia.
Huyu mwanangu vipi huyu?
Kwa mara ya kwanza na mimi nataka nishuhudie kitu.
Ana imani ya kirasta, kila siku namwambia.
Shogangu mambo.
Poa, mbona haya haya?
Shogangu Tony. Tony kaniganda kaa kupe. Tony ananisumbua. Yaani najaribu kumwepuka siwezi. Maana nikienda huku yupo. Nikienda huku yupo. Na simu sasa. Anapiga simu mpaka nachoka.
Hey. Ah, Tony naye kazidi. Sasa wewe unashindwa kumblock.
Yaani nikimblock anatumia namba mpya. Nikipokea ni Tony. Yaani nashindwa hata nifanyaje.
Lakini shoga yangu, wewe ni mwanamke bwana. Kusumbuliwa na wanaume ni jambo la kawaida tu. Alafu mbona mimi sijaona ubaya wa Tony? Tony ni kijana mzuri, ni kijana mpole.
Shoga yangu wewe ndio unayasema hayo. Lakini mimi na yule Tony siwezi na wala simtaki. Yaani hata kuongozana naye njiani siwezi. Hivi kwa mfano nikawa naye yule nampeleka wapi na madevu yake?
Shoga we. Yaani mimi hapa natamani ningekuwa ndo wewe nasumbuliwa na huyo Tony. Maana huku ndani kwangu mama ni kwa moto. Unajua kwa moto? Hey. Yaani natamani kupendwa kama unavyopendwa wewe.
Shogangu haya kwako. Mimi Tony siwezani naye. Shogangu mpika nini huko ndani?
Ah, nimepika ndizi na utumbo.
Chakula hivyo hivyo maana nina njaa ya hatari.
Karibu.
Asante.
Chazi, nimekuita hapa ili tuweze kuongea juu ya mahusiano yetu. Mpaka sasa sielewi hatima ya mahusiano yetu ni ipi. Nimegombana na baba yangu na mama yangu kwa sababu yako wewe. Nimeacha shule kwa sababu yako wewe. Lakini leo hii wananiambia mimi hawanihitaji tena.
Kwanza kabisa naomba radhi kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Unajua ni kwa nini? Ana, sina maana kwamba sikupendi. Ila kwa sasa hivi nahitaji kutengeneza mahusiano mazuri kwenye ndoa yangu. Nahitaji kutengeneza heshima kwenye ndoa yangu. Ana, mke wangu, nyumba yangu kwa jumla haina amani. Nahitaji kutengeneza ukuta ambao nimevunja mwenyewe kwa mikono yangu. Tafadhali, naomba nielewe.
Koi, baada ya kunichezea mimi maisha yangu, baada mimi kunifanya nimegombana na wazazi wangu, baada ya kunifanya mimi nimeacha shule kwa sababu yako wewe, eti leo hii unaniacha mimi kwa sababu ya mke wako. Kwa zamani ukopo hujui kama wewe una mke.
Nisikilize. Kwa sasa hivi nahitaji kutengeneza ukuta ambao tayari nimeshauvunja kwa mkono wangu mwenyewe. Nahitaji kuleta amani ndani ya ndoa yangu. Nahitaji kumfurahisha mke wangu. Nahitaji kuleta yani kile ambacho kimepotea kwa kipindi kirefu, kipindi ambacho niko na wewe, lakini kwa hili tunaomba unisamehe.
Samahani. Samahani juu ya kuzichezea hisia zangu, si ndio? Unajua maumivu ninayopitia mimi.
Naomba unisamehe.
Bora hata nimekuona.
Ah.
Unajua wewe na mwenzio Chazi ni wapumbavu sana. Yaani nimemkuta huko na vijana mkwe alieleweki, alina mbele wala nyuma.
Umekutana na mwanamke tofauti na mke wake?
Ndiyo, lakini sijui atambui kama ana mke. Si ana mke yule. Pia ajali afya yake, ajali afya ya mke wake.
Hapana. Yaani kwa jinsi ninavyomfahamu Chazi, yule ana hofu ya Mungu yani.
Ehe.
Oh wewe.
Nilijua tu lazima umtetee. Maana si rafiki yako, lenu ni moja. Sasa mimi nimeshuhudia kwa macho yangu akiwa na mchepuko. Sio mke wake, mchepuko.
Da. Sema sawa. Tuachane na hiyo mama. Vipi kuhusu ombi langu?
Kwa tuachane na hili, naona la kijinga jinga la kipuuzi.
Hapana, sio la kipuuzi, lakini hayo ni maisha ya mtu. Tuongelee maisha yetu.
Wewe na mpuzi mwenzio yule, wote mnafanana tabia. Kwa naomba unikome, ukome kunifuatilia kama ulivyokoma kwenye ziwa la mamako.
Si makosa ya Chazi yatakujaje hapa? Sema hata hivyo Chazi anazingua sana mshikaji.
Mambo Tony.
Poa tu, vipi ana?
Mzima.
Mimi mzima, ila ujio wako umenishtua sana.
Sababu sio kawaida yako.
Yeah, ni kweli. Nimekuvamia asubuhi asubuhi. Nimekuja nilikuwa na shida.
Shida.
Yeah.
Ana, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, mimi nishai kuambia kwamba mimi nipo kwa ajili yako. Na chochote ambacho unahisi mimi naweza nikakusaidia, basi nitakusaidia.
Nashukuru. Ila ni kuhusu Chazi.
Chazi tena. Kafanya nini?
Kusema kweli Chazi nampenda. Na isitoshe nimeacha shule kwa ajili yake. Nimegombana na wazazi wangu kwa ajili yake. Lakini leo hii ananiambia eti mimi hawezi tena kuwa na mimi tena. Anahitaji tena kulinda ndoa yake. Lakini vyote nimevifanya kwa sababu mimi nilikuwa nampenda yeye.
Si Ana. Yaani usinione nacheka, lakini unanishangaza sana. Ana yote ni wewe uliyataka. Nimekufuata mara ngapi nakwambia nakupenda unitaki. Mwanaume ambaye sijaoa bado. Lakini ukaniona mimi wa nini ukaenda kwa mume wa mtu. Haya ndo matokeo yake sasa.
Tony, nimekufuata wewe kwa sababu najua wewe ndio unaweza kunisaidia hili.
Hakuna chochote ambacho naweza kukusaidia. Yaani nisikufiche. Siwezi kukusaidia chochote katika hili. Kwa sababu haya ndo matokeo ambayo wewe uliyatarajia.
Tony, naomba unisaidie.
Nitakusaidia, sawa. Lakini kwa sharti moja tu.
Sharti moja?
Yeah.
Tony. Okay, sharti gani?
Naomba ukubali kulala na mimi kwa usiku mmoja tu.
Tony, unajua kabisa Chazi mimi nampenda na yule Chazi ni rafiki yako. Nitahitaji sasa kulala na rafiki yako na wewe.
Mimi kwa nataka nifanye hivyo kwa sababu ya kukusaidia wewe tu. Sawa. Kama hutaki basi mimi siwezi kukusaidia.
Sawa. Kama na wewe unashindwa kunisaidia, nitajua nini cha kufanya.
Unataka kufanya nini?
Nitaenda kumwambia mke wake kila kitu ambacho kinaendelea kati yake yeye na mimi. Na hiyo ndoa ambayo anaenda yeye kuijenga, mimi ndo nitaenda kuibomoa.
Aya, sasa hapo umeanza kuharibu. Ana. Ana. Sina chazi na azidi bwana.
Maureen,
Niambie.
natoka nenda kazini. Pesa matumizi nimeacha kama kawaida.
Okay. Kazi.
Naam.
Samahani. Nilikuwa nauliza umefikia hapo kuhusu ile swala letu.
Lile swala kwa asilimia kadhaa maandalizi yamekamilika, kwa sababu maandalizi yote yako sawa na tayari watu wameshaanza kugaiwa kadi na sehemu ambayo tutafanyia hiyo shughuli, kila kitu kipo sawa. Tayari watu wameshaanza kupewa taarifa na kila kitu kimeenda kama ilivyopangiliwa, wala usijali.
Sawa. Kazi njema.
Asante, uwe na siku njema. Maureen, Maureen, mke wangu, mke wangu. Hello.
Jamani, hivi mtu akikaa kimya huwezi ukaelewa? Hauwezi ukaacha nipumzike? Ah. Au kuna semaje?
Chai iko tayari.
Niache nipumzike, nitakunywa kwa muda wangu.
Kuna nyakati za furaha, kuna nyakati za huzuni. Yote ni maisha, yote maisha tunapita. Nyakati zetu za furaha, nyakati zetu za huzuni. Tuvumiliane, tuheshimiane. Oh, oh. Wakati wa furaha, wakati wa